Nina tatizo na jirani yangu. Kila siku akimwona mke wangu, "Hi sweetheart," hata kama niko, "Hi sweetheart." Mimi nashindwa kwa nini anamuita sweetheart.
Sasa Benja tatizo lake ati ni jirani anamuita mke wake sweetheart.
Jirani anashinda akiita mke wake sweetheart.
Hakuna tatizo hapo.
Umesema nini?
Hakuna tatizo hapo.
Haya sweetheart.
Hakuna tatizo.
We, ita watu sweetheart utajua hujui. Please.
Unaona huyu jirani is a free spirited man. Sikia Atea. Kuna watu ambao ni wepesi wa mambo mengine. He's a free spirited kind of person. Ndio maana hata akiwa na mme wake Benja haogopi kumuita hi sweetheart.
Wewe, we, hiyo ni kufunga huyo jamaa.
Hakuna tatizo.
We, no please.
Hakuna.
Benja, ambia tu neighbor ama ambia mama watoto sipendi ukiitwa sweetheart na jirani. Amkataza, ajue vile atamkataza.
Imagine hakuna tatizo.
Ni kuna shida.
Gani?
Kuna shida. Kuna majina mengine hufai tu kutumia ovyo ovyo.
Hapana, of course. Atea.
You can't convince me otherwise. Hii nimekataza.
Imagine hakuna tatizo.
Kuna majina usitumie ovyo ovyo.
No.
Yataleta shida.
Atea bana, tulipitwa. Haya ni mambo yaliyopitwa na wakati. Toka hapo.
Basi sisi huo wakati ndio tulikuwepo.
Atoka hapo. It is okay.
Mind your language. Sio kila mtu sweetheart, hi babe, hi honey, hi what.
If there was kama kungekuwa na kitu chochote hidden, kama kungekuwa na kitu chochote hidden cha huyu mwanamume kuhofia, yule jirani hangekuwa akimuita sweetheart mbele yake.
Mind your words.
Lakini this is a free spirited kind of guy.
Melody. Melo. Melo. Hebu chukua usikie wanaume vile watakwambia. Especially men. Hawezi kubali ushinde ukiita mke wake ama hata girlfriend babe, honey, we hiyo mmalizia kwa ofisi.